Kuna utofauti baina ya kuwa na ujuzi sahihi juu ya Uislamu na kuwa na ujuzi juu ya Uislamu sahihi. Tunaelewana vizuri eh? Hili amelisema Samuel Zwemer Al-Khalidi wakati anaandika kitabu chake The Missionary Works and Imperialism. Anamnukuu Samuel Zwemer, anasema Samuel Zwemer anasema kwamba wale wa missionari kama mlivyo nyinyi, mpe ni wa missionari wa Kiislamu. Bahati mbaya wa missionari wanajulikana wa Kristo. Kumbe missionari ni mtu ambaye amebeba mission yenye maana. Anasema, anawaambia wamissionari wenzake kwamba missionari yoyote hatakiwi kukata tamaa anapokuwa amefeli kumbadilisha Muislamu kuwa Mkristo. Samuel Zwemer anasema inatosha kumfanya Muislamu awe hesitant juu ya dini yake. Anasema ukimfikisha Muislamu awe hana hakika juu ya dini yake, missionari wa Kikristo aamini amefanikiwa. Sisi ndio tunaishi kwa kiwango kikubwa katika state of hesitation. Hatuna hakika mpaka leo. Muislamu anaswali hana hakika hivi swala hasa kufungiwa kwake ni hapa, ni hapa ama ni hapa, na bado Muislamu anaweza akatikisika. Ujuzi sahihi wa Uislamu bado ni tatizo letu. Kwa nini? Kwa sababu moja, hatujaelewa lengo kubwa la hii dini. Hana hakika Muislamu. Atakuja mtu anamwambia kuswalishwa na mtu ambaye hana kofia haiswihi. Kuswalishwa na mtu ambaye amevaa suruali na shati kama hivi haiswihi. Mwingine aswali anapiga anachungulia kwanza imamu amevaaje? Ah, na kanzu hapo sasa ngoja. Na kanzu yenyewe na vipimo. Lazima kuna maeneo fulani utazame imefikia wapi. Sio kila kanzu. Samuel Zwemer anasema mkiwafikisha hapo Waislamu, kaeni, kunyweni kahawa yenu, kunyweni supu ya nguruwe, msiwe na wasiwasi kwa sababu mmefanikiwa. Ni kuwafanya tu Waislamu wasiwe na ujuzi sahihi juu ya Uislamu. Mpaka hivi, yani mimi nazungumza kwa case study binafsi. Mimi sio shekhe. Yaani ukasema nimetaharuji wapi? Hiyo mimi mwenyewe najua. Sasa nimealikwa na ndugu zetu Waislamu Dar es Salaam. Afrika TV wana mhadhara wao, wanataka kuweka kwenye Zoom TV. Wamealika watu tofauti, mashehe mbalimbali. Ile hadhara ilikuwa ni waalikwa ni mashehe. Sasa kwenye msafara wa mamba na wengine kenge tupo. Na mimi nikaalikwa kwa sababu ya ile mada. Basi wale mabwana wametuandalia Kariakoo kuna hoteli ndio tutafikia. Sio jambo la mwaka 47, mimi mwenyewe juzi kama wiki mbili tatu nyuma. Basi usiku tumelala, asubuhi tumeamka, chini pale kuna kiji mgahawa ndio mnakunywa chai. Jana hiyo Jumapili asubuhi, jana yake Jumamosi, mimi nilishuhudia mwenyewe kwenye Zoom TV mhadhiri mwenzangu shehe sasa amezungumza. Mimi nilipofika kwenye mimba, mimi nimekaa hapa, yeye nimemkuta amekaa hapo, nikamsalimia. Baada ya salamu nikamwambia, Sheikh, tumestafidi jana na mada yako, alhamdulillah. Akasema mimi? Nikamwambia wewe. Akasema hapana, mimi jana sijazungumza, labda huyu ndio mdogo wangu. Akasema sawa bwana. Tukaendelea kunywa chai mpaka mwisho. Tukaendelea story nyingine. Mwisho Samia atakuondoka, shehe bwana ni mimi. Sasa mimi sijavaa kishehe, mimi niko hivi kawaida na shati langu na suruali yangu. Ananiambia ni mimi bwana. Sasa basi alhamdulillah. Mimi nataka kushangaa nikasema tu macho yangu yananidanganya kwa sababu nimeona na kanzu nilovaa ni ile ya jana. Tukamaliza pale tukarudi. Mimi nikaingia kwenye gari kwenda sehemu ambayo tunaenda kurekodi kwa kipindi. Tumetoka Kariakoo tukaenda Magomeni, kwa wale wenyeji wa Dar es Salaam wanapajua. Pale tunampitia shehe. Akatoka akaingia kwenye gari, tukasalimiana. La kwanza akaniuliza yule shehe, na wewe unaenda kuwasilisha mada? Nikamwambia naam, na mimi nipo katika uwasilishaji mada. Swali la kwanza, umetaharuji wapi? Akasema mambo yameanza. Mimi nikamwambia nimetaharuji Muslim University of Morogoro. Nikajua mjadala umeisha. Swali la pili, unajua Kiarabu? Nikamwambia sijui Kiarabu. Hapo ndio mjadala mpaka tunafika.
Hadhara ile, mimi nikatoa fursa yangu nikazungumza. Sasa ya leo ndio yazungumza, kwa sababu Uislamu ni mpana, elimu hii ni pana. Sasa shehe wangu wa jana yule, acha wale wa jana. Sasa baada ya kumaliza, unamuona na inferiority complex, namna alivyomtazama. Kwa sasa tunatazamana hivi, unamuona huyu atakuwa anajua Uislamu, huyu hajui. Alishanipima kwa vipimo vyake. Sasa akaona vile vipimo vimemdanganya. Sasa hongera sana. Shehe wangu wa leo naye ananiambia hivi sasa ndio tunavyotakiwa. Inabidi kila mtu kwa nyanja yake. Sasa ujuzi sahihi juu ya Uislamu ni jambo makini sana ambalo litatusaidia sisi kusaidia hii dini. Namba mbili, hali yetu halisi, tumepoteza utambulisho wa tabia za Kiislamu. Tumepoteza sisi Waislamu utambulisho wa tabia za Kiislamu. Unaishi na Muislamu, huamini kama unaishi na Muislamu. Mtakaopata fursa kwenye mitandao humu, kipo kitabu ameandika Profesa Jeffrey Lang, profesa wa Kimarekani, profesa wa mathematics. Amekiita kitabu chake Even Angel Asks. Iandike ukatafute Jeffrey Lang, Even Angel Ask. Hata malaika bwana huuliza. Wewe kwa nini uulizi? Mimi kwa nini siulizi? Malaika wa Mwenyezi Mungu wanauliza. Wewe mbona uulizi? Jeffrey Lang katika maelezo yake, yeye amesilimu kwa kuujua Uislamu, sio kwa kuwaona Waislamu, kwa kuujua Uislamu na kusudio lake. Akasema atoke zake Amerika ambako hakuna Uislamu, aende Saudi Arabia kwenye Uislamu. Anasema nilikaa Saudi Arabia kadiri nilivyokaa, anasema mwenyewe nilihisi mimi natoka kwenye Uislamu narudi tena kwenye ukafiri. Jeffrey Lang, soma kitabu chake Even Angel Ask. Anasema nilitoroka mimi Amerika na familia yangu, nini Saudia, narudi zangu Amerika. Sisemi kwa nia mbaya, nasema hali halisia yetu. Hata mimi nauma. Anatoroka Saudi Arabia, anakwambia ni bora nikaishi Marekani, nitaishi Kiislamu, kwa sababu kule wako watu si Waislamu lakini wana tabia za Kiislamu. Huku kuna watu ni Waislamu wana tabia za kikafiri. Sasa bora sio wote, sawa sawa, yeye kwa kisistadi aliyokutana nayo. Na maeneo yetu mengi tuko hivyo. Juzi nipo na bwana mmoja anihadithia, anaambia bwana, kulikuwa kuna Waislamu fulani wa kijijini, normal people, wanaishi eneo lao, wakatokea Waislamu mbali, wana pesa wao na kimsikiti chao, wale Waislamu wa lile eneo, kimsikiti cha kawaida. Wale mabwana wakanunua eneo mbele ya pale, lakini wenyeji wao ni wale Waislamu pale kwenye kijiji. Kila wakija huko wanaswali pale, wale Waislamu wa lile eneo wanawasaidia mambo mbalimbali. Wale mabwana project yao ikakamilika, wakajenga kituo kikubwa pale na ndani wakajenga na msikiti. Hao Waislamu wa hapa kijijini, wenyeji wao, msikiti wao ukabomoka. Wa kwanza kuwaendea wakawaendea wale Waislamu wageni, sio mbali sana. Wakaambia, jamani, nyinyi wenzetu wageni mmekuja, tumepokeana, tumeishi vizuri. Sisi wa kule kijijini, ule msikiti wetu tuliwapokea mkalala pale kiamulaili cha hiari, umebomoka, tunaombeni nguvu yenu tukajenge. Wala kambana, sisi nguvu hatuna bwana. Wakasema basi alhamdulillah, ngoja tukahangaike nje hapa. Wale mabwana wakaenda wakahangaika nje, Wakampata mfadhili. Yule mfadhili na wale wageni wanajuana. Walipofika pale kijijini, yule mfadhili akaonyeshwa project yenyewe ni hii, akaswali pale, akatambulishwa na pale kuna Waislamu wengine. Yule mgeni mfadhili akaenda kwa wale Waislamu. Alipofika kwa wale Waislamu akawaambia, bwana, ujio wangu hapa nataka kuja kufanya project ya ujenzi wa msikiti ule umebomoka. Akasema, achana nao wale, huko msikiti huku ndio watakao kujengwa. Kwa hiyo wale mabwana wamekubaliana, yule bwana kayayuka. Wale wanajiuliza imekuwaje? Yaani tabia ambazo si za Kiislamu leo zimekuwa ndio tabia zetu. Kwa hiyo kadri siku tunavyoenda tunapoteza mvuto. Tunapoteza mvuto. Sasa ukitoka eneo kama hili la kubeba kanda mbili zako, raba zako, unaingia nazo msikitini, mentality yako na yangu inaishi hivyo. Wako ndugu zetu walitoka hapa Tanzania wameenda Uturuki. Wameenda kwa mambo ya semina, sasa ujue vifaa vyao, wamefika kule wamekaribishwa, wakapewa vyumba vyao, bwana tutafika hapa kesho asubuhi, tutakuja tutawapitia hapa, na wengine ambao wana nani tutakuja kwenye semina. Basi wale mabwana, moja ya jambo lilowashangaza, yaani ule mlango ulikuwa na komeo ndani, nje hauna kifungio. Mmenielewa hapo eh? Ndani kuna sehemu za kufunga kama vile komeo na nini, lakini nje hauwezi kufunga. Sasa wale mabwana asubuhi imefika, wameambiwa bwana appointment kule mnatakiwa mfike saa ngapi, muda fulani. Wale mabwana wote watatu wamesimama pale nje. Sasa hapa tunaondokaje hivi vitu vyetu ndani, kwa sababu wakiangalia hakufungiki. Wakaganda nusu saa kwanza. Saa imefika kule, wenyeji wao wanawasubiri, mabwana wako wapi? Ikabidi atumwe mtu kuja kuwafuata kwenye ile eneo walofikia. Wanakuja pale wanakuta kweli watu nje pale wamesimama wanajadili wanaondokaje vitu vyao ndani. Wengine akamwambia bwana kule mnasubiriwa. Akasema sasa hapa tumeshindwa kuondoka. Yaani tunaachaje vitu vyetu? Tuna pesa zetu, tuna kamera zetu, kompyuta zetu, tunaachaje? Ndio bwana akashangaa sana. Yaani akasema nyinyi kitu gani? Yaani mnaogopa nini? Akasema tunaogopa kuibiwa. Akasema kitu gani kimewafanya mfikiri mtaibiwa? Yaani mimi nataka nijue kitu gani kimewafanya mfikiri nyinyi hapa mtaibiwa. Bwana akamwambia tulipotoka sisi hauwezi kuondoka hivi, unaondokaje? Sasa athari ya tabia zile ambazo si za Kiislamu ndiyo tunaishi nayo leo. Tunaelewana? Sio? Leo sisi hatutaki kuonekana Waislamu. Kuonekana mtu Muislamu anaona ni shai. Yaani mtu anaona aibu. Sikia mtu anaambiwa bwana una safari ya kwenda Uingereza. Alikuwa ni sheikh. Au ache kumuona na kanzu daily. Muone kwenye safari yake kwenda Uingereza. Yaani airport anafikiri sasa unaendaje na kanzu? Haiwezekani. Si ndio hivyo? Ni mentality. Hatujiproud sisi kuwa ni Waislamu. Likija jambo la Uislamu, likaja na jambo si la Kiislamu, la Uislamu lile litapigwa chapuo. Huu ukumbi huu, umeona? Huu ukumbi huu. Msingi wa mwaliko ndio umesababisha huu ukumbi uwe hivi. Sisemi wamealika vibaya, a na kupa case study. Jambo hili wameambiwa ni semina ya nini? Ya mambo ya Uislamu. Ah, sawa, tutakuja. Semina hii ibadilishe modality. Mwalikaji aende na bahasha maalumu, anamwagiza bwana, tunakualika kwenye semina ya Kiislamu na bahasha yako ya omba nauli hii hapa, uje. Au kumbe hautoshi. Yaani mtu jambo linapata wasifu mbaya likishatiwa jina Uislamu ndani yake. Yaani mtu asikii tena raha.